Cheza kwa nguvu zote, kushambulia muda wote, kwa sababu kama kufungwa shafungwa. Kwa hiyo hata kufungwa hiyo Jumamosi hawaoni kama ni tatizo. Kwa hiyo timu inajitoa muda wote kwamba leo lazima tushinde, inakuwa ni timu hatari sana. Kwa hiyo Simba inabidi wawe makini sana kwa kucheza na hii timu ambayo imeamua kujitoa, na wasiwadharau, kwa sababu huu ni mchezo wa ugenini. Mchezo wa ugenini hakuna mchezo hata wote rahisi, hata kama ni timu ya kawaida ni mchezo mgumu, kwa sababu timu psychologically inafeel kwamba ni lazima ishinde nyumbani. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini, wasidharau, wacheze compact game, wacheze kama wacheza Kongo, hatimaye waweze kuwa manage hawa Mereki, then watafute nafasi, ikitokea nafasi ndio waweze kufunga, lakini wakiwadharau kwamba hawa ni wa kawaida wakacheza nao, mechi inaweza ikawa mbaya.
Kwa siasa za mpira ambavyo unafahamu, hebu tupe uzoefu wako kidogo kwenye michezo hii ya kimataifa. Umeshazunguka na Simba, umezunguka na Young Africans, umezunguka na timu ya taifa. Timu za Tanzania zinapokutana na timu za Sudan, hali halisi inakuwa ni
Mara nyingi Sudani hawajatuzidi sana. Tukija hata timu ya taifa tulishakuja kushinda hapa, tulishinda 2-0 kule juzi, nakumbuka tukaqualify kwenda CHAN. Ilikuja baadaye timu ya taifa tena hapa tulishinda nafikiri 2-1 hapa baada ya kupoteza 1-0. Tukaqualify nafikiri kwenda ilikuwa AFCON ile, AFCON CHAN sikumbuki vizuri. Kwa hiyo hapa hapa tushawahi kushinda sana, na kuna mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati. Simba ilishakuja kumfunga Mereki hapa hapa, mchezo ukavunjika 2-1, lakini pia baadaye klabu bingwa Afrika tuliwafunga hapa 1-0, wakaja Dar es Salaam tukawafunga 1-0. Kwa hiyo Simba na timu za Tanzania kushinda hapa sio kitu cha ajabu, imetokea huko nyuma wakati Mereki ikiwa ni timu ngumu sana. Kwa hiyo sitashangaa Simba akishinda hapa, ni sehemu.